Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali na ni jukumu langu kusogezea zile info zote za kimichezo ambazo zimetrendi kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na kokote kule. Sasa point ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook, Threads na TikTok kama JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, na shule ya bweni inayotangaza nafasi ya masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Jana ilikuwa ni Julai 22, 2023. Bwana, ilikuwa ni siku kubwa sana kwa Young Africans, kilele cha mwananchi au siku ya mwananchi, ambapo mashabiki wa Yanga wameenda Benjamin Mkapa kutambulishwa squad ambayo itaenda kuwapa mafanikio kwenye msimu ambao unaofuata. Na hii huwa inafanyika kila mwaka, burudani mbalimbali zikichagizwa, wasanii mbalimbali wakiweza kuwapa burudani wanachama na mashabiki wa Young Africans, lakini pia wadau wa soka mbalimbali ambao wanajitokeza, kwa sababu sio tu mashabiki wa Yanga ambao wanakuwa wanajitokeza pale, hata mashabiki wa vilabu vingine vya hapa Tanzania huwa wanajitokeza. Wageni wao walikuwa ni Kaizer Chiefs kutokea pale South Africa au SA, Afrika Kusini, na kizuri zaidi ilichagizwa na ushindi wa goli moja la Kennedy Musonda. Kwa hiyo mechi ya jana iliisha kwa bao 1-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulianza saa 1 kamili za usiku. Ilikuwa ni siku nzuri, wasanii wakiwa wengi. Mario tulimuona, Jux akiperform pale pamoja na G Nako, na burudani ilikuwa ni nzuri sana, lakini A-list ya wasanii mbalimbali wakiperform, Billnass na wengine kibao. Burudani pia ya kutambulisha ile squad iliendeshwa na Maulid Kitenge na Zembwela, ambao mara nyingi huwa wanatambulisha wachezaji. Tuliona msimu uliopita Haji Manara ndio ambaye alihusika zaidi kutambulisha wachezaji hao. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza vipi Bugatti anaweza karudi au hii imekaaje? Lakini kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa ni kuhusiana na jana, siku ya Mwananchi Day, viingilio ambavyo vilikuwa vimepangwa kwenye mzunguko, lakini pia hata VIP kama vilikuwa vikubwa hivi, kutokana na mahojiano na tafiti mbalimbali ambazo nilikuwa nimezifanya au J&R Mtita TV tulikuwa tumefanya kwa interviews ambazo tulipiga story na mashabiki. Baadhi yao walikuwa wakilalamika kuhusu viingilio kuwa 10,000 ndivyo ambavyo vimepelekea jana kutojaza. Tofauti na Mwananchi nyingine tunaona Young Africans huwa wanajaza, lakini pia hata vilabu vingine kama Simba pia huwa wanajaza. Sasa hilo halikuishia hapo. Leo nimeamka, nimepita kwenye mitandao ya kijamii, nimeona pia comments za wadau wa soka, wachambuzi mbalimbali ambao pia wameandika kuhusiana na watu jana kutokujaa kwenye tamasha kubwa la Mwananchi Day, ambapo ndio squad ya 2023 2024 imetambulishwa na mashabiki wa Young Africans na wanachama wakiamini kwamba, na hata uongozi ukiamini kwamba ndio squad ambayo itaenda kutetea mataji yao ya ndani kwenye msimu unaofuata, yani NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup, ngao ya hisani pia inaenda kutetewa na kufanya vizuri kwenye michezo ya CAF. Lakini wanachama na mashabiki wengi hawakutokea kama vile ambavyo ilivyotarajiwa, na wengi wakisema kwamba viingilio hali imekuwa ngumu sana, hawakuweza kumudu gharama za viingilio kutokana na majukumu kuwa mengi sana. Sasa nimepita kwa mchambuzi wa soka kutoka EFM na mtangazaji anaitwa Jemedari Said au Bin Kazumari, kwenye ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake, amewachana bwana Young Africans. Tunafahamu yeye mara nyingi anakuwa against na Young Africans, amekuwa akiwaongelea sio vizuri sana, lakini ni kuwapa changamoto na vitu kama hivyo, na yeye akisema kwamba yeye ni yule ambaye anatoa sauti ya wanyonge. Bin Kazumari yeye anasema kwamba walisahau shughuli ni watu, walishindwa kujua tabia za mlaji. Wao walijifungia ofisini, wameamua vitu vyao bila kufanya utafiti wala mdogo. Kati nchi ambayo viongozi wameanza kujenga mazoea ya kununulia watu tickets waingie mpirani, wakiamini pamoja na mambo mengine, lakini kwamba uwezo wao wa kufanya manunuzi umepungua na unapungua. Imewajengea tabia walaji kuamini kwamba kutakuwa na tickets za bure.
Kimsingi zilikuwepo lakini sio kukidhi haja. Halafu ubaoni ticket ni shilingi 10,000. Lazima two notes itakuwa ndogo. Kwa maoni yangu, haya matamasha yanapaswa kuwa na malengo makubwa kwenye kujumuika na wapenzi, mashabiki na wanachama, yani fans engagement. Suala la mapato linakuja baadaye kwa kuwa hii ni siku maalum ya mashabiki na wachezaji wao kuona nini viongozi wao wamewaandalia msimu mpya. Yanga kwenye kilele cha Mwananchi walihitaji zaidi watu kuliko pesa. Walipaswa kulijua mapema wakati wanajiandaa viingilio kwamba shughuli ni watu. Kadri unavyoalika watu wengi na wakaja, ndio shughuli yako inanoga au kufana. Vilabu vikubwa 2023 havipaswi kufikiri viingilio kama chanzo kikubwa cha mapato kama ilivyokuwa mwaka 1980. Vinginevyo kuna sehemu kunahitaji fikra mpya au tunapigwa hatuambiwi sawa sawa. Akamalizia na tagi yake likubwa akisema kwamba Bin Kazumari, the voice of voiceless. Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi, yeye akisema kwa upande wake iko ni hivyo. Niambiwe kwa upande wako, unadhani jana kutojaza watu kwenye sherehe ya Mwananchi sababu hasa kubwa unadhani itakuwa ni nini? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tufuatilie kupitia peji zetu zile za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok ni JNR Mtita TV, Facebook ni JNR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary Schools, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake. Sasa nafasi za usahili kidato cha kwanza tayari zimeanza, lakini pia nafasi za kuhamia vidato vyote hivyo vinapatikana pale Sullivan Provost Boys Secondary School Kibaha. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la Sullivan Provost Schools, na kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.